Ningefanya nini bila wewe? Pasipo wewe mimi singekuwa, pasipo wewe ningeangamia, pasipo wewe ningetokomea dhambini, shetani angenimaliza.
Aya, sawa kabisa. Aya, asante sana. Kwa hivyo ni wakati mwingine ambapo Mungu ametujalia kuweza kuingia kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kumtukuza na kumuinua, na sana sana kuwakumbusha ya kwamba anakuja. Hiyo ndiyo lengo na makusudi imetuleta katika uwanja huu. Kwa hivyo tunawakaribisha wote ambao mnasikia sauti hii kwa njia ya kipekee sana, na tunawaambia kwamba mkutano huu tunawakaribisha watu wa dini zote, Waislamu, Baniani, Shinto, Waislamu, Wakristo na wale ambao wana dini na wale hawana. Tunawakaribisha sana kwenye mkutano huu. Ndio ukiangalia kwenye meza, hatujakuja tu na Biblia, bali tumekuja na vitabu ambavyo dini mbalimbali wanazikubali. Tumekuja na Qur'ani, tumekuja na hadithi za Mtume Muhammad. Kwa nini tumebeba? Tumebeba kwa sababu hizi vitabu zimebeba imani za watu, na imani ambazo ukitaja wako tayari kuandamana mpaka waombe msamaha ndio watulie. Lakini tumekuja ili tuweze kutumia hizo vitabu angalau tuweze kuwahubiria, maana tukija tu na kuwaambia kwamba wao hawana ukweli ama Yesu akija hawataweza kumuona, hawataweza kukubali kwa haraka, kwa sababu wataona kana kwamba tunawaonea. Ndio tukachukua Qur'ani na tukasoma. Baada ya kusoma, huwa tunaitumia hiyo Qur'ani ili tuweze kuwahubiria. Na vile vile Biblia ina watu wengi sana wanadai wanaifuata. Tumekuja nayo na tutaichambua, tutaichimba tena ndani sana, kwa sababu kila mtu ukimpata barabarani anasema ya kwamba yeye ni Mkristo na anafuata Biblia. Lakini Biblia ina wale ambaye inakubali na kuna wale ambaye inawakataa tena hadharani. Kwa sababu hii ndio imefanya tuje, kwa sababu tutawataja manabii wa uongo na tutataja makristo wa uongo ambao wamejificha kwenye jina kuwa ni Wakristo, lakini kwa matendo wanaonekana sio Wakristo. Hao tutaweza kuwataja tena kwa majina yao bila kuogopa mtu, bila kuogopa kanisa fulani, wala kuogopa nabii fulani, sababu hapa hatujatumwa na mtu, hapo tumetumwa na Mungu mwenyewe, ndiye ametutuma mahali hapa. Kwa hivyo naomba unisaidie ndani ya Biblia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 inasemaje? 2:1 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:1 inasema hivi:
Ndiyo.
basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani ifanyike kwa ajili ya watu wote.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kabla haujaanza shughuli yoyote utangulie na maombi kwanza. Omba kwanza, alafu baadaye uendelee na shughuli zako. Kama wewe unafanya biashara, kabla hujafungua biashara yako, omba kwanza. Wewe kama unasafiri, kabla ya kusafiri, omba kwanza. Hiyo ni Biblia imesema, sio mtu. Kwa hivyo sisi kabla hatujaanza mkutano, naomba tuweze kunyenyekea kwa pamoja, tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni wakati mwingine ambapo tunapiga magoti kwenye uwanja huu, ni kwa sababu wewe ndiye umetutuma, na tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi tunapoanza mkutano huu.
Wewe kuwa mwenyekiti na uweze kuwa kiongozi, na tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutamalaki watu wako ambao wanakaa katika mji huu, ambao wako tayari kujua ukweli ambao umetutuma tuwaletee. Mfalme wa amani, naomba ya kwamba uweze kuwa pamoja na wao. Wabariki na ubariki kazi zao na ubariki familia zao, maadamu tunapoendelea na mahubiri haya katika sehemu hii. Mfalme wa amani, tunaomba ya kwamba uwepo wako uwe pamoja nasi. Ninajua ya kwamba kuna Waislamu ambao wako katika mji huu ambao vile vile umetutuma ili tuweze kuja tuwatafute. Baba wa mbinguni, tunaomba uwaondolee hasira. Baba wa mbinguni, tunaomba uondolee roho ngumu, wape roho ya nyama ambayo itaweza kukubali ukweli ambao umetutuma nao. Mfalme wa amani, na jina lako litatukuzwa. Ninawaombea wote ambao wanakaa katika sehemu hii, wale ambao wamefuata mitume wa uongo bila kujua, na kwa sababu umetutuma mahali hapa ili tuonyeshe mitume wa uongo, mfalme wa amani, wale ambao wanafuata mitume wa uongo katika sehemu hii, wakati watakapojua ni mitume wa uongo, tunaomba ya kwamba uwaondolee hasira, uwaondolee roho ngumu, uweze kuwapea roho ya nyama itakayofanya waweze kukubali na kuweza kukufuata na kufuata neno lako. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi, tusionekane bali wewe uweze kuonekana. Toa maneno yetu katika midomo, uweze kukabidhi yaliyo yako, na jina lako liweze kutukuzwa. Jina lako liweze kutukuzwa kuanzia sasa mpaka tutakapomaliza mkutano huu, kwa maana tumeomba kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba. Amen. Kwa hiyo ni wakati ambapo ninataka nishukuru Mungu sana, ni kwa sababu ya kuweza kutupa uhai, kwa sababu isipokuwa ni kwa neema zake hakuna mwanadamu yoyote angekuwa anatembea barabarani. Sote tungekuwa tumekufa, lakini kwa sababu ya neema za Muumba wetu ndiyo kila mmoja anatembea, ndiyo kila mmoja anaongea. Wewe ukitaka kuamini ya kwamba ni neema za Mungu zinakufanya ukuwe hai vile ulivyo, wewe ukitembea kwenye mahospitali ama utembee kwenye vyumba vya kuhifadhi maiti, wewe utaona ya kwamba neema za Mungu wewe ziko juu yako. Na huyo Mungu ambaye anakupenda kiasi hicho ndiye ametutuma mahali hapa, kwa sababu hataki mtu yeyote apotee, bali anataka watu wote waweze kurithi uzima wa milele. Naye shetani anataka watu wote waingie jehanamu, na vile shetani anataka watu waingie jehanamu, anakuja na njia ya ujanja ili usimjue ni yeye, wewe ufikirie ni Mungu na kumbe ni yeye. Anakuja anatumia ujanja, wewe unafikiria ni Mungu, kumbe ni shetani. Naomba mwalimu wangu nisaidie Wakorintho wa pili 11 yake ya 14. Msikilizaji unayenisikiliza, andiko hili nataka nilisome ambalo liko ndani ya Biblia. Linasemaje? Hebu soma.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Hiyo ni andiko iko kwenye Biblia. Mungu anajua ya kwamba hata shetani anaweza akajigeuza aonekane kana kwamba ni malaika na kumbe ni shetani tu, lakini amekuja tu na njia ya ujanja tu, ameweza ndani yake akaweka maneno ya Mungu, lakini kumbe ni ibilisi marhumu. Sasa tumekuja ili tuweze kufunua siri zake, ujanja wake, tutaufunua tena hadharani bila kuogopa dini fulani, bila kuogopa mtu fulani. Kama wewe utaweza kuguswa na mahubiri ambayo tutahubiri hapa, tunakwambia Kabla hatujaanza mahubiri, pole sana, kwa maana hapa hatujakuja ili tufurahishe mtu. Hiyo haijatuleta hapa. Kile kimetuleta hapa ni kumfurahisha Mungu ambaye ametutuma. Nipe Wakolosai, nipe kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 yake ya 3. Inasemaje?
Wathesalonike wa kwanza.
2 aya yake ya 3.
Wathesalonike wa kwanza 2 aya 3 inasema hivi.
Aha.
2:3. Pumzi ya Mungu inasema, kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu
Ndiyo, maonyo yetu siyo ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila.
wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kumbe maonyo yetu si ya ukosefu, na maonyo ambayo tumeleta si ya kuwapendeza wanadamu, bali ni ya kumpendeza Mungu. Kwa hivyo wewe kuwa tayari, kwa sababu kama hauko ndani ya ukweli, ukweli mwenyewe ndiye utakurarua, sio sisi. Ukweli utakurarua, wewe utalalamika, wewe utalia, kwa sababu ukweli utakurarua. Lakini ukiwa ndani ya ukweli, ukweli hauna haja na wewe, kwa sababu tayari wewe uko ndani ya ukweli. Na ukweli huo ni ukweli upi? Naomba unipe 17 aya yake ya 17 kitabu cha Yohana.
17:17 Yohana Injili.
Inasemaje?
Inasema hivi, uwatakase kwa ile kweli,
Ndiyo, uwatakase kwa ile kweli, neno lako, neno lako ndiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo kweli inapatikana kwa neno la Mungu. Kweli haipatikani mahali pengine. Kweli inapatikana kwenye Biblia. Na ndio unaona Mungu akaamua kutuandikia kitabu hiki ambayo unaona tunakisoma. Hakutuandikia ili tukae nacho tu kama kinarembesha, bali aliandika ili kiweze kutuonyesha ukweli, sisi tufuate huo ukweli. Naomba uweze kunisaidia katika kitabu kinaitwa Warumi, Warumi 15 aya yake ni ya 4. Huyu ni Mungu anaongea ndani ya Biblia. Anasemaje? Kwa nini akaamua vitabu viandikwe? Soma
Na Mungu mwenyewe.
15:4.
15:4, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
Inasema hivi, yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
ndiyo yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
ili kwa saburi na faraja ya maandiko
ili kwa saburi na faraja ya maandiko.
tupate kuwa na tumaini.
Kwa hivyo maandiko yaliandikwa kwa kusudi iweze kutufundisha kwa saburi na faraja ya maandiko tuweze kuwa na tumaini. Kwa hivyo kama wewe unataka uwe na tumaini, kama wewe unataka uzima, lazima uwe mtu ambaye amekubali maandiko. Lakini ukiwa unakataa maandiko, wewe mdomo wako ndio unasema wewe ni Mkristo, lakini si Mkristo wewe. Kwa maana ukiona Mkristo ambaye anakataa maandiko, huyo ni mdomo wake tu ambaye ni Mkristo. Lakini Mkristo wa kweli ambaye anatarajia kuona uzima anakaa ndani ya maandiko. Nipe kitabu cha Timotheo wa pili 2, nisaidie 3, aya yake ni ya 13. Uangalie vile ambavyo mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo alivyoelezea. Akamuelezea Timotheo kijana mdogo. Alimwambiaje? Hebu nisomee
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili
2
2, Timotheo wa pili 3 anzia 13.
inasema hivi, lakini watu wabaya na wadanganyaji
Aha. Ndio
na wataendelea na kuzidi kuwa waovu,
wataendelea na kuzidi kuwa waovu.
Wakidanganya
Wakidanganya na kudanganyika.
na kudanganyika.
Ehe.
Bali wewe ukae katika mambo yale
Lakini wewe ukaa katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, ndio
uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao
unajua ni akina nani ambao
umejifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto
teremka, na ya kuwa tangu utoto wewe Timotheo
umeyajua maandiko matakatifu
umeyajua maandiko matakatifu,
ambayo yaweza kukuhekimisha
aha, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu.
hata upate wokovu.
Kwa hivyo kama wewe unatarajia kupata wokovu lakini maandiko hausomi, sijui ni wokovu wa namna gani ambayo wewe unatafuta, kwa sababu wokovu ambaye unatafutwa, wale watakaoupata ni wasomi wa maandiko matakatifu. Lakini leo utapata ya kwamba watu wanasema wao ni Wakristo, lakini Biblia yenyewe hawasomi. Ukiangalia kama leo watu wametoka makanisani, lakini ukiwauliza wamesoma maandiko mangapi kwa yale makanisa wametoka, watakwambia wamesoma maandiko mawili ama matatu, kama yamekuwa mengi sana labda nne. Lakini kanisa imejaa mdundo, muziki, kukatika, kuruka, lakini wanatarajia waupate uzima. Uzima huu haupatikani kwa vile ambavyo mna mdundo kanisani. Hata ukatike namna gani, hata kama ucheze namna gani, bila maandiko wewe uko katika hatari. Afadhali uwe msomi wa maandiko kuliko kuwa mwenye kukatika. Sababu leo watu wamekataa Biblia wakakubali mdundo. Ukienda makanisani, nyimbo za kukatika, nyimbo za mdundo ndizo zimejaa kila wakati, nyimbo, nyimbo, nyimbo. Kusoma Biblia hakuna kwao, lakini wanatarajia wapate uzima. Utauona aje? Hata shetani mwenyewe utamjua aje? Sababu hawezi ukaiba hivi ukakatika, shetani akapotea. Hata Yesu mwenyewe wakati walipopatana na shetani unyo kwa unyo, Yesu alimfukuza shetani kwa kusema imeandikwa, 4:10 Mathayo. Lakini leo ukiangalia imani hata zimejaa, hata hazieleweki zinaenda wapi, zinatoka wapi, kwa sababu makanisa hata yamejaa na yamekuwa mengi hata kuliko hoteli. Wewe ukiangalia kila mtu akiamka asubuhi anafungua kanisa yake, alafu anaanza kuhubiri anavyotaka yeye, si vile Biblia inasema. Hebu soma hiyo.
Kitabu ni cha Mathayo sura ya 4 aya 10.
Ndiyo,
Aya inasema, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani,
ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani,
kwa maana imeandikwa.
kwa sababu imeandikwa. Hata Yesu mwenyewe aliyekuwa ametoka mbinguni hakuenda akamwambia shetani kwa maana ya mateke mateke. Hiyo hata wimbo hata unashangaa mwenye kuiba alikuwa ametoa wapi hiyo maneno? Mateke mateke wapi kwa Biblia? Mateke mateke, ati kwa sababu ya mateke ndiyo tuko hai. Huo ni uongo kabisa. Hakuna mateke inaingilia kwa wokovu. Yesu alimshinda shetani kwa neno. Alafu naomba usikie Yesu wakati alipokuwa anasema wale ambao ni Wakristo watamshinda shetani, watamshinda kwa njia gani? Mwalimu wangu, nipe 12:10 Ufunuo wa Yohana.
Naam. 12:10 Ufunuo wa Yohana.
Ndiyo.
Aya inasema hivi, 12:10 pumzi ya Mungu inasema,
Aha. Inasemaje?
nikasikia sauti kuu
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisemaje?
mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme una ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo, na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Sasa ndiyo. Kwa nini? Kwa nini? Ndiyo. Na mamlaka ya Kristo. Ndiyo. Aha. Kwa maana ametupwa chini Mshtaki wa ndugu zetu. Aha.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndiyo,
Nao wakamshinda
nao wakamshinda
kwa damu ya mwana kondoo
kwa damu ya mwana kondoo.
na kwa neno, na kwa neno, na kwa neno.
Ati nini? Ati nini? Shetani kama unataka kumshinda, neno na damu ya Yesu. Bila Biblia, bila damu ya Yesu, shetani haumshindi. Lakini leo watu wamebadilisha sasa, wanaweka nyimbo zinasema wanampiga shetani mateke. Wewe jaribu kupiga msikwito, wacha shetani. Wewe enda tu utafuta msikwito upige teke. Sasa hii Biblia ndiyo ambayo inatumika kwa kumumaliza shetani, mbinu zote za shetani. Ukitaka kushinda, tumia Biblia. Biblia peke yake ndiyo itamaliza. Kwa mfano, ukiangalia kwenye meza, kwenye meza kumejaa vitabu na ndani yake chini mahali tumeweka box, ndani yake kuna vitabu, na hizi vitabu zinatumika na dini mbalimbali. Kwa mfano, kuna kitabu kinaitwa Qur'ani. Hii Qur'ani inatumika na Waislamu msikitini, na Waislamu hawa ambao wako msikitini ni takribani bilioni 2 ambayo wako duniani leo. Waislamu bilioni 2 wana kitabu kinaitwa Qur'ani ambacho si kitabu cha Mungu. Labda sasa wewe unashangaa kwa nini nimeamua kusema hivyo. Nimeamua kusema hivyo kwa sababu Qur'ani inapinga Biblia. Kwa nini niseme Qur'ani inapinga Biblia? Nipe Qur'ani 2:116. Na kama wewe ni Muislamu usije ukausunukia huko nje ama ukaanza kuwa na malalamiko. Unakaribia kwenye kiti hapa. Hapa unapewa nafasi ya kutuuliza swali, lakini usikuje na maasira ya kwako. Wewe ukuje hapa ukijua hapa ni maandiko inaongea, si mawe. Wewe ukuje tu na maandiko. Soma hiyo andiko.
Qurani 2
Qur'ani 2:116 inaitwa Suratul Bakara.
inasema hivi, 116.
Ndio. Aha.
Na makafiri wanasema
Hii ni Qur'ani ambayo inatumika na Waislamu msikitini. Wanasema makafiri, wanasemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo wale wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, kwa mujibu wa Waislamu na Qur'ani yao, watu hao wanaitwa makafiri. Kwa hivyo Mkristo yoyote ambaye ako mbele ya Muislamu, Muislamu anaona kafiri mbele yake. Kwa nini? Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, hao ni Waislamu. Lakini hata kama Waislamu waseme haijakuwa ni ukweli, ndio tunasema huo ni uongo. Kwa sababu gani? Wewe naomba usikilize. Wewe ambaye uko tayari kusikia, usikie vituko ambaye iko msikitini, ambaye haitolewi hadharani. Mimi hata nashangaa na Waislamu. Waislamu, imani yenu leteni nje tuichambue. Kama vile yetu tunaileta nje namna hii. Kama wewe ni Muislamu ambaye haujielewi, kuja hapa tukutie shuleni. Sasa Waislamu wanadai ya kwamba wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto, wanasema hao wanaitwa makafiri. Lakini naomba tuweze kutoa andiko moja tu ndani ya Qur'ani uone hata vile wanavyomtusi Mungu wao kafiri. Nipe Qur'ani 3:38.
3:38.
Na kama wewe ni Muislamu usije ukahusunikia huko nje, wewe unakaribia kwenye kiti pale, hiyo utatuuliza swali inajibiwa hapa cash bila deni. Soma hiyo.
Sura ya 3 aya 38 inasema hivi: pale pale Zakaria akamuomba Mola wake
Aha. Hii ni Qur'ani ambayo inatuambia Mungu hana mtoto, na Zakaria ndani ya Qur'ani anamuomba Mola wake, anamwambiaje?
akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Aha. Huyu Zakaria anaomba kwa Mungu mtoto, na Waislamu wanatuambia Mungu hana mtoto. Sasa Zakaria alikuwa anaomba Mungu mtoto atoe wapi na Mungu wao hanaga mtoto? Hiyo ni swali ambaye Muislamu anafaa kujibu, sababu kusema ya kwamba Mungu hana mtoto si kweli, hiyo ni uongo. Mungu ana mtoto, hata si mmoja. Hawa wote ambao unawaona hapa ni watoto wa Mungu, lakini kuna mmoja ambaye ni tofauti na hawa wanatembea, anaitwa Yesu. Huyo ndio watu lazima wamwamini ndio wapate uzima. Kwa hivyo kama wewe ni Muislamu na hauamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, uzima wa milele hauwezi pata. Kwa sababu gani? Yohana 3:36. Hapa si maneno ya kurukaruka barabarani tu, hapa ni maneno ambayo ni ya kutoa kwenye maandiko. Soma hiyo andiko.
3:36. Amwaminie mwana,
Hiyo ni Biblia ambayo haibadiliki mpaka siku ya kiyama ifike. Hiyo andiko itakuwa. Dunia inaweza ikapita, lakini hiyo andiko haiwezi ikapita. Inasemaje?
amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Yule anayemwamini mwana ana uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana
Asiyemwamini mwana
hataona uzima,
hawezi kuona uzima.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Sasa hiyo andiko wewe unataka wewe ifanye kazi gani kama haitafanya kazi ya Waislamu? Waislamu hiyo andiko inawapeleka Waislamu wote motoni. Kwa nini? Waislamu wanasema ya kwamba Mungu hana mwana, na huyu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu ndiye anafanya watu wapate uzima. Waislamu wamemkataa, mtapataje uzima? Ndio unaona tumekuja kuwatafuta Waislamu na wale ambaye hawajui ukweli. Hapa tunakaa kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi, itaeleweka hapa, yaani kitaeleweka. Na hapa hakuna kuingilia mtu, hapa ni maandiko ikuingilie wewe, ulalamike, uende ukunywe maji kwako nyumbani utulie, sababu hapa maandiko itasomwa na itasomwa vile ilivyo, hakuna kuongeza. Unajua saa hii makanisa yamefunguliwa, ambayo unasikia maandiko inaambiwa praise God, hallelujah, the Bible says, somebody say amen, hallelujah. Hiyo hapa si hapa, hapa si hapa, hiyo hapa ni ukisema Biblia imesema, toa isomwe. Sasa Biblia imesema wale ambaye wanamkataa mwana wa Mungu hawawezi wakapata uzima. Waislamu wamekataa, lakini wacha tuangalie. Unajua ukiwa daktari unahitajika uangalie mgonjwa amegojeka wapi, ndio ujue matibabu utampa gani. Sasa Waislamu kwa sababu ya kusema Yesu si mwana wa Mungu ama Mungu hana mwana, kwa nini wanasema hivi? Qurani 6:101.
601 kitabu ni cha Qur'ani.
Qurani 6:101.
601 inasema hivi.
Aha,
601 inasema
ndio
yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Waislamu na Qurani yao wanasema Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Ehe,
Inamakinikaje awe na mwana
wanauliza inawezekanaje awe na mwana?
hali ana mke?
Oh, kumbe Waislamu wamegojeka hiyo ya kwamba Mungu wao amekosa mtoto kwa sababu hana mke. Hiyo ndio imefanya Mungu wao akose mtoto. Sasa kwa sababu tumekuja, tunahitaji tuwasaidie. Mungu anaweza kuwa na mwana hata kama hana mke. 32:27 Yeremia 32:27 kitabu cha Yeremia. Huyo ni Mungu anaongea, anasemaje? Tupe habari.
32:20 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
27 Yeremia. Ndiyo, tazama wenye safi kabisa.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je, kumbe Mungu anauliza, anasema mimi ndiye Mungu wa wote wenye mwili, kuna jambo ambalo ni gumu mimi nisiyoliweza. Yaani Mungu sio lazima aoe ndio awe na mwana, lakini mimi nahubiri, mimi ambaye nahubiri nikiwa ninataka mtoto lazima nioe, lakini mimi si kama Mungu. Mungu sio lazima aoe ndio azae. Waislamu na washangaeni sana.
Na sijui kama hii mji inaongea kuna Waislamu, sijui kama kuna Waislamu, sababu kama wewe ni Muislamu unatakikana utege sikio sana, kwa maana msikitini wewe ni kudanganywa tu, unaambiwa tu Allahu Akbar unasujudu, Allahu Akbar unasujudu, lakini maandiko kama haya hausomewi, utasaidika aje? Kama jana naona Muislamu mwingine pale mji fulani mahali tulikuwa pale Shabab, nimemsomea andiko moja kwa Qur'ani, mpaka wa leo anasema hajalala, hajapata usingizi, na ni andiko ambayo inakuwa kwa Qur'ani. Amezaliwa Uislamu na andiko hiyo hajawahi soma. Kwa sababu gani? Yeye anaambiwa tu Allahu Akbar peke yake. Sasa wewe ambaye unasema Mungu hana mwana ati kwa sababu hana mke, hiyo ni Qur'ani. Sasa Mungu amesema hakuna neno nisiloliweza, anaweza akapata mtoto bila mke. Tumuulize wewe, Mungu ukipata watoto unazaa na mke gani? Yakobo 1:18. Yakobo 1:18. Mungu si lazima awe na mke, hata hana, lakini ana mtoto, tena si mmoja, wengi. Hata Waislamu ni watoto wa Mungu, lakini hawataki kuitwa hivyo. Soma usikie.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi
alituzaa sisi.
kwa neno la kweli.
Oh, kumbe Mungu hazai na mke, anazaa na neno. Mwarabu anasema kun fayakun, yaani Mungu anazaa kwa neno. Hata hii dunia ambayo tunakanyaga ni ya Mungu. Alizaa na mke gani? Ni ya Mungu tu, lakini akitaka ikue alisema dunia kuwa na ikakuwa. Akitaka mtoto anasema mtoto kuwa na mtoto anakuwa. Hata hapa kwa mawe hapa, Mungu hataki kutoka mtoto hapa, atasema tu mtoto toka, utaona mtoto ametoka hapa kwa mawe. Huyo ni mke. Alafu Muislamu anakataa, anasema ya kwamba Mungu hana mtoto. Kwa sababu gani? Hana mke. Kwa hivyo angekuwa tu na mke angezaa. Mungu wa Waislamu, yaani Mungu wa Waislamu ni kama mwanadamu tu. Ndio ninasema Mungu wetu na Mungu wa Waislamu si Mungu mmoja. Waislamu wana Mungu wao, sisi tuna Mungu wetu. Kama unabisha, kiti kiko hapo, kiti kiko hapo kama unabisha, kwa sababu Mungu wa Waislamu ambaye ndio mwenye Qur'ani anasema ya kwamba Mungu hajazaa wala hajazaliwa, lakini Mungu wa Wakristo ambaye ndiye Mungu wa kweli ana mtoto, tena mtoto pekee. 3:16 Yohana. Kama wewe ni Muislamu unadai ya kwamba Mungu hana mtoto, kalia kiti hapo. Mungu ana mtoto na si mmoja, lakini yule ambaye ni wa pekee anaitwa Yesu. Kama kuna Muislamu leo anapatikana katika mji huu anasema Mungu hana mtoto, kiti kiko hapo. Hata Qur'ani najua hivyo. Soma,
Yohana 3:16.
nipe habari.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha, nipe habari. Kumbe Mungu alipenda ulimwengu akaleta mtoto wake wa pekee, wale watakayemwamini huyo wapate uzima wa milele. Kwa nini Yesu anakuwa mtoto pekee wa Mungu? Kwa nini? Ni kwa nini Yesu anakuwa mtoto pekee? Naomba unipe kitabu kinaitwa Warumi 3:23. Yesu ni tofauti na wote ambaye wako hapa, wote manabii wote waliokuja kwa Biblia, hakuna mfano wa Yesu. Yesu ni tofauti. Kwa sababu gani? Soma andiko.
Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wamefanya dhambi,
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
kuanzia Adam mpaka wewe ambaye uko hapa, hakuna mwenye hajafanya dhambi isipokuwa Yesu peke yake. Kama kuna mtu mmoja ako na dhambi Yesu alifanya duniani, ailete hapa. Akuja kalia pale aseme Yesu ako na dhambi hii, ndio hii dhambi ya Yesu. Yesu peke yake ndiye alipita duniani bila dhambi, na kwa sababu hiyo Akaitwa na Mungu mwana pekee. Hebu nipe 17:5 Mathayo. Usikie hata Mungu hakutulia, ilibidi aongee. Baada ya kuangalia Yesu ni mwenye haki, hana dhambi, akaongea akasemaje? Nipe habari.
17:5
17:5 Mathayo.
inasema hivi: alipokuwa katika kusema,
Aha. Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye, msikieni yeye.
ndiyo ikasemaje? Huyu Yesu ndiyo, nipe habari, musikieni yeye. Mwanadamu yote ambaye anaishi duniani mwenye anafaa kumsikiliza ni Yesu. Lakini leo unapata kwa msikiti kumeandikwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yaani wamemweka Muhammadi kwa sehemu ya Yesu. Hiyo haiwezekani. Kwa nini? 47:19 Qur'ani. Muhammadi hawezi akamfikia Yesu hata kidogo, na kumlinganisha Yesu na Muhammadi ni kosa la jinai. Soma hiyo.
Jua ya kwamba
Jua ya kwamba wewe Muhammadi,
hakuna abuduaye kwa haki
Muhammadi anaambiwa hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
ila Mwenyezi Mungu. Naomba msamaha
Muhammad anaambiwa aombe msamaha kwa dhambi zake.
kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake.
Kumbe Waislamu wanawake wana dhambi, Waislamu wanaume wana dhambi, mtume wao Muhammad ana dhambi, lakini Yesu hana dhambi. Na kama uko na dhambi ya Yesu kujaleta. Hata ndani ya Qur'ani inasema Yesu hana dhambi, mtoto wa Mariamu hana dhambi. 19:19 kitabu cha Qur'ani. Kama kuna Muislamu anapinga, kiti kiko hapo. Mimi nataka hata ikiwezekana misikiti yote iandikwe church, kanisa. Soma hiyo.
Inasema
Aha.
ye malaika akasema,
Malaika anamwambia Mariamu, anamwambiaje?
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika anamwambia Mariamu ndani ya Qur'ani, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Aha. Kumbe mwana wa Mariamu ndani ya Qur'ani ni mwana mtakatifu, hana dhambi. Lakini Waislamu wanamfuata Muhammadi, wanamwacha Yesu, wanamwacha yule ambaye hana dhambi, wanafuata mwenye ako na dhambi. Inna lillahi
Wa inna lillahi rajiun.
wa inna ilaihi rajiun. Yani huo ni msiba, kumwacha Yesu unaenda kumfuata Muhammadi. Katika mwenye ambaye ana shida, wewe ni mmoja wao. Ukiangalia leo Muhammadi ako kaburini, alikufa hakufufuka. Alafu wewe unamwacha aliye hai, unaenda kumfuata mtu ambaye ni maiti. Alafu unasema tumswalie mtume, badala mtume ya kuombea wewe ndio unamuombea. Tumswalie mtume, unamuombea mtume ama mtume akuombee? Waislamu saa zingine unajua ndio tunawatafuta kiasi hiki, muachane na imani hii potofu, muje kwa imani ya kweli ya Bwana Yesu. Hiyo ndiyo imani ambaye inaweza ikakuokoa na ukapata uzima. Yesu ni mwana wa Mungu, Biblia inakubali. Hebu usikie, ukishakubali Yesu ni mwana wa Mungu unapata passport ya uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12. Hiyo ni passport ya wale ambayo wanataka uzima. Soma hiyo
Waraka wa kwanza wa Yohana
5:12.
5:12 inasema hivi:
Aha.
yeye aliye naye mwana
Yeye aliye naye mwana
anao huo uzima,
anao huo uzima.
asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Aha. Kumbe Waislamu hawana uzima. Kwa nini? Wamekataa mwana wa Mungu. Wakristo wana uzima. Kwa nini? Wamekubali mwana wa Mungu. Hiyo ndio imefanya tuje tuwaambie Waislamu Yesu ni mwana wa Mungu, mpende msipende.
Muruke juu muanguke. Yesu ni mwana wa Mungu. Na sio sisi wa kwanza kuhubiri hivi. Hata sisi hata tunakosea. Kama tungekuwa tunafuata mitume, tungeingia kwa msikiti tuhubiri hiyo. Nipe 9:20 Matendo. Alafu unasikia watu wa saa hii wanataka tu amani, usiingilie Waislamu, wataleta vita. Hakuna vita. Katika kuhubiri hakuna amani, tuko tayari. Kwa hiyo vile unaona tunahubiri hivi, tuko tayari hata kwa kufa, sababu tunahubiri ukweli. Hebu soma
Matendo ya Mitume 9:20 inasema hivi: mara akamhubiri Yesu
9:20. Aha. Mara akamhubiri Yesu
katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
kwamba, yani mpaka ndani ya msikiti tunahitajika tuingie ndani tuambie Waislamu Yesu ni mwana wa Mungu, sababu wakikataa hivyo ni kuni za jikoni. Kukataa Yesu ni mwana wa Mungu, yani kukataa hivyo wewe ni kuni ya jehanamu. Hiyo ni Mungu amesema, sio mimi. Mungu anasema wale wanaamini mwana wa Mungu wana uzima. Hebu tuulize Qur'an. Wewe Qur'ani, unajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama haujui? Nipe Qur'ani 2:116, piga sababu nusuri ya haya.
216.
Hata Qur'ani yenyewe Waislamu wanayo msikitini, kama wangeisoma vile inahitajika kusomwa, wangesema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kwa sababu wamekataa, wao ni kusema tu Allahu Akbar, anaanguka. Hebu soma
Sababu nuzul.
sababu nzuri ya haya 116.
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa, yani Yesu, mtoto wa Mungu, eti kwa sababu
Ndio. Aha. Ndio. Nipe habari. Eti kwa sababu
Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
katika sasa, kama Mungu amemuita Yesu mwanawe, Wakristo wakimuita Yesu mwana wa Mungu wamekosea wapi? Alafu wewe Muislamu kuja utuite kafiri. Wakristo ni makafiri, wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na kumbe Mungu mwenyewe ndiye amemuita mwanawe. Ulikuwa unataka tumuite aje? Yaani Waislamu kama hamtamkubali huyu mwana wa Mungu, ngojeeni akuje ndio mtapata adabu. Hiyo si tafadhali. Hiyo mimi nakwambia tena direct bila kukuficha, ya kwamba bila kuamini Yesu ni mwana wa Mungu hakuna uzima unapata. Hiyo hakuna, na hakuna tafadhali, hakuna tafadhali. Wale waliotangulia, hebu imagine Mtume Muhammad amekuja miaka ya 610 akakuja akasema mimi ni nabii Muhammad. Wakati alipokuja akasema yeye ni nabii, akakuja akasema Mungu hana mwana. Akaulizwa kwa nini? Kwa sababu hana mke. Hiyo ni sababu ya kufanya Mungu asikuwe na mwana, ati hana mke. Mungu si mwanadamu, sio lazima aoe. Sasa nataka niulize wale waliotangulia, wale walikuwa na Yesu hapa kwa hapa, walisema Yesu ni mwana wa Mungu ama hawakusema? Nipe Mathayo 14:33. Na kama wewe ni Muislamu, usije ukajaa hasira, usije ukajaa hasira. Wewe kalia kwenye kiti, tunakupa microphone useme tunadanganya. Kalia hapo. Qur'ani inajua Yesu ni mwana wa Mungu, Biblia inajua, Waislamu ndio mnakataa. Tena hata Muhammad mwenyewe alikubali Yesu na akaokoka. Kama haujui, kalia kwenye kiti hapo. Soma hiyo
Mathayo
Mathayo 14:33
inasema hivi:
inasemaje?
nao waliokuwemo ndani ya chombo,
Nao waliokuwa ndani ya chombo,
inaendelea kusema wakamsujudia
wale waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia Yesu wakisemaje?
wakisema, hakika, hakika, hakika wewe ni mwana wa Mungu.
Ati nini? Ati nini? Maliza. Kumbe wale waliokuwa ndani ya chombo walisema Yesu ni mwana wa Mungu hakika. Alafu leo upate Waislamu Nakuru wanasema ya kwamba Wakristo ni makafiri kwa sababu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba. Waislamu, jambo hili la kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni jambo la hakika, hatubahatishi, hatubahatishi. Na kama wewe ni Muislamu, wewe unajiamini, Umesoma kweli, kalia hii kiti hapo ndio utajua hukusoma.
Hapa inahitaji wasomi peke yao.
Yaani kama wewe ni Muislamu na pengine umechanganyikiwa, kuja tukusaidie utoke msikiti tena jua inawaka, usiogope mtu. Msikitini kuendelea kuingia, wewe unataka uwe ikuni za jikoni. Kama kuna mtu mmoja atatoka kwa msikiti apate uzima, hiyo nataka nikwambie ni gumu gumu gumu. Kwa maana mafundisho ya kusema Yesu si mwana wa Mungu, hiyo imefanya Muislamu yote akose uzima. Na ninatoa andiko, si maneno. Hebu rudia 3:36 Yohana, kama wako hapa asikie. Hiyo ndio Biblia. Ukiona Wakristo wakitembea na Biblia namna hii kwa barabara, wewe jua ndani ya hiyo Biblia imetoa Waislamu wote kwenye uzima. Soma, sikia.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Biblia ambayo Wakristo wanasoma inasema wale wanaamini mwana ndio wanapata uzima. Twende.
asiyemwamini mwana
Wale wasiomwamini mwana, Waislamu wanamwamini, watapata uzima?
hataona uzima. Hawamwamini, hawawezi.
Hiyo labda andiko ikuwe ya uongo. Kama ni ya kweli, Waislamu wote jikoni. Wewe utaendelea tu kulalamika, oh, ule mtu amesemaje? Si mimi, ni andiko. Si mimi, nimesoma. Hata ukija saa hii ukanipeleka kotini, nitamwambia jaji, mimi nilisoma Yohana 3:36. Hata wewe jaji soma uniambie. Hata yeye atasoma aseme kweli Waislamu ni jikoni. Sasa ndio unaona tukaandamana na maspika tukaja katika sehemu hii kwa kusudi. Hatujakuja hivi tu kubahatisha, tumekuja kwa kusudi la kuwaokoa waliopotea. Wa kwanza wao Waislamu, wa kwanza wao Waislamu. Kenye kinafanya wapotee kukataa aje Yesu ni mwana wa Mungu. Muhammad mwenyewe anakubali. 19:19 Qur'an. Wewe naomba usikie hii andiko na usiwe na upendeleo. Wewe uniambie huyu mtoto ambaye Muhammad anatuambia, wewe tuambie alitolewa wapi? Soma sikia.
19:19 Qur'an na inasema,
Hiyo inaitwa Suratul Maryam, yani sura ya mamake Yesu. Na ukiangalia kwa Qur'ani hakuna sura ya mamake Muhammad, hakuna. Lakini sura ya mamake Yesu ndiyo hiyo tunasoma. Hebu soma.
mamake Muhammad Amin, inasema hivi: malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ndio. Huyu ni malaika anakuja kwa Mariamu, anamwambia hakika mimi nimetumwa na Mungu wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Kumbe malaika ametumwa kutoka kwa Mungu ampe Mariamu mwana. Kumbe ule mtoto malaika alitoa wapi? Si alitoa kwa Mungu. Alafu Muislamu akuja kwambia ehe, Yesu si mwana wa Mungu, na kumbe alitolewa kwa Mungu. Sasa wewe unasemaje hapo? Alafu unasikia hey, Wakristo ni makafiri. Chunga sana. Unajua Waislamu wamekuwa muda mrefu wakiwachukua Wakristo na kupeleka msikitini, lakini imefika mwisho, haiwezekani tena, kwa sababu ukweli unaingia. Ukiona saa hii, najua hapa kuna msikiti, hapa kuna msikiti na kuna msikiti mwingine, lakini huwezi kuwapata hapa. Kwa nini? Wanajua hapa ni vitabu vinaongea, si poronjo. Sasa wewe ukiwa Muislamu na umezaliwa Uislamu na umelelewa Uislamu, umo katika hatari, tena hatari kubwa. Kwa nini? Wewe uzima unapotosha, unapotea uzima bure tu kwa kukataa tu Yesu ni mwana wa Mungu. Unaenda kwa Muhammadi ambaye amebebana na dhambi. Muhammadi amebeba dhambi ambaye sijui ni mzigo wa kilo ngapi. Alafu wewe unamwacha mwenye ambaye ni mwenye haki, ambaye ni msafi, unaenda kwa Muhammadi. Hiyo ni kuanguka mtihani. Na kama kuna kosa la jinai ambaye Waislamu wanakosa ni kuambia watu wamwamini Muhammadi. Hiyo ni kosa la jinai. Muhammadi hatuwezi kumwamini wala hatumkatai kwa sababu ni Mwarabu. Tunamkataa kwa sababu ya maandiko yake aliyonayo. Kwa mfano, hebu nipe hiyo Qur'ani tafsiri ya Baruani 9.